Jana Mange Kimambi amechezea za uso na imebidi arudishe majeshi nyuma kwa kufuta post ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimhusisha Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Alikuwa anadai kwamba Paula hajaenda huko Turkey kusoma, ameenda kwa ajili ya kukaa tu, kwamba mzazi wake aliona aondoe aibu kumpeleka huko ili kidogo yeye akakaekae akazulule. Ndo maneno ambayo Mange Kimambi aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai hivyo kwamba Paula hayuko Turkey kimasomo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: "Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima na mnamuita little girl kwa sababu she the same age as my daughter Cassandra." Mtoto wake anaitwa Cassandra. Jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki, wamemuweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Du, aliandika maneno mengi sana, sitaki kusoma ujumbe wote, lakini pointi nzima ambayo Mange Kimambi alikuwa anaizungumzia hapo ni kwamba Paula hasomi huko Uturuki. Sasa kwa nini nakuambia kwamba amechezea za uso? Kwa sababu mama yake ambaye ni Kajala, mama yake Paula alikuja na vithibitisho. Unajua sisi wataalamu wa mambo hatutakigi maneno. Mange Kimambi yeye alikuja na maneno, alafu Kajala akaja na cha kwanza kabisa ni ile ID ya chuo ambacho Paula anasoma, lakini pia leo hii Paula ameamua kumweka kabisa nje ya hadharani mchana kweupe Mange Kimambi baada ya kuposti akiwa darasani akiwa anapata masomo na wanafunzi wa kizungu tu wametapakaa mule, kama unavyoona hiyo video. Sasa Mange Kimambi sijui ataificha wapi sura yake, na naona nikijaribu kuangalia hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram ile posti aliyomchamba Kajala kaifuta. So inaonesha amerudisha majeshi nyuma na kuona yaisha kwa sababu sina vithibitisho vilivyoshiba. So Mange Kimambi bana amerudisha majeshi nyuma, na inaona kwa mara ya kwanza amesalimu amri na kuamua kufuta hizo posti zake. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili sakata la Paula kusoma huko Uturuki? Ila kwa ninavyoona anasoma huko Uturuki. Jaribu kuangalia kitambulisho cha chuo ambacho anasoma. Nimekuambia kwamba Kajala ameenda nje ya boksi kidogo akaja na vithibitisho vilivyoshiba, lakini pia Paula leo ameposti akiwa darasani akipata masomo hayo. So Mange Kimambi bana, siku ya jana alitaka kutupiga hivi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.